Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwatakia wageni, kuwashukuru kwanza waandishi wa habari na wageni ambao nimewaalika, ikiwemo na Mama Turk ambaye mke wa balozi wa Uturuki. Pili, niwashukuru wanahabari wote kwa kujumuika na mimi. Labda niseme kwa nini nimeitisha mkutano huu wanahabari siku ya leo. Lengo kubwa hasa ni kuhusiana na taasisi ambayo nilianzisha miaka 3 iliyopita ya The Patrick Foundation. Ndugu wanahabari, taasisi hii tangu kuanzishwa kwa mwaka 2018 kupata udhibiti kutoka Wakala wa Usajili, Ufilisi, Udhamini wa RITA, ilianza kufanya shughuli zake katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania, baadhi ya mikoa ambayo taasisi hii ilipita na kutoa huduma pamoja Morogoro, Dodoma na Tabora, Mwanza na baadhi ya mikoa mingine ikiwemo na hapa Dar es Salaam. Tumefikia watoto wengi, hali tofauti za ugonjwa, changamoto za elimu, malazi, chakula na kadhalika. Maombi kwenu wa Tanzania na ndugu waandishi wa habari, ninawaomba sana nitumie fursa hii kupaza sauti kupitia kwenu wanahabari. Kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 9 tumezindua kampeni yetu rasmi ambayo itabeba jina la Jali Afya ya Mtoto, Fungua Hatima Yake. Lengo hasa la kampeni hii ni kuwaita wafadhili mbalimbali, makampuni, taasisi mbalimbali, mabenki, makampuni ya vinywaji, kampuni zozote ama watu binafsi ama yoyote ambaye atakayeguswa na Watanzania wote kwa ujumla, ambao Watanzania watu wa kawaida ambao watakuwa wako nje ama ndani ya nchi, kuunga mkono jitihada za taasisi ili tuweze kufikia Watanzania wengi zaidi katika kampeni hii. Kampeni hii itakwenda hadi tarehe 19 Jumamosi, siku ya taasisi ya The Patrick Foundation imeandaa tukio kubwa ambalo litafanyika katika viwanja vya Leaders Club. Lengo hasa ni kuwakutanisha watoto mbalimbali na kuichangia taasisi ili kuweza kukua na kuwafikia Watanzania wengi na taasisi zingine changa kwa ujumla. Kwa kuwa kuna taasisi zingine ambazo ziko changa na zina mahitaji ambayo taasisi zilizokuwa zimekuwa kwa kiasi kidogo zinaweza kutoa msaada kwa zile taasisi changa. Tuna mipango ya kutoa huduma kwa mikoa yote nchini Tanzania, kuwa na mabalozi kwa kila mikoa, kwa mikoa yote hapa Tanzania ambao watafanya kazi na taasisi ya The Patrick Foundation na taasisi zingine pamoja na Mama Turk. Kwa upande mwingine ningependa sana kwa watu wote ambao wataguswa na kuchangia taasisi yetu ya The Patrick Foundation, kuna akaunti za benki CRDB ambao walioko nje wanaweza kutumia kwa Swift code, ambayo akaunti ya CRDB ni 01 5041 3801 00 0 nyingine tena, yani 0. Jina ni The Patrick Foundation. Kupitia namba ya M-Pesa ni 0755 333 811. Napenda Sana ni mshukuru mgeni wetu pia kutoka Kongo, Fiston Mbui, ni mwimbaji wa gospel kutoka Kongo. Alipoona pia na yeye aliguswa na kuja kujumuika na The Patrick Foundation kwa ajili ya kuchangia watoto. Kwa dhani kwa mambo mengine mnaweza mkaongea naye. Asante sana Fiston.
Thank you. Thank you so much.
Nimetumia lugha yetu. Pia ningependa nimpe, kabla sijamaliza kabisa, ningependa nimkaribishe Mama Turk kwa kuongea maneno machache kwenu na pia kwa kushukuru, kwa sababu pia mtoto wetu sasa hivi yuko Asnat, yuko Muhimbili na anaendelea vizuri. Kama kwa chochote ambacho kitatokea kwa mabadiliko, yeye mwenyewe atampeleka Uturuki kwa ajili ya mambo mengine. Na pia nishukuru kwa madaktari ambao wako India. Mtoto wetu Maria yule mwenye kichwa kikubwa, pia tumepata msaada wa kwenda kupata matibabu India, na kwa sasa hivi tunashughulikia process za wazazi wake kupata passport ili mtoto aweze kwenda kupata matibabu India. Welcome, mommy.
Thank you.
Yeah.
Buraya geçiyorum. Ne diyor şimdi? Ha.
Kendisi
Ha.
Patrick Foundation Welcome.
Ha, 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 ha. İsmi neydi?
Patrick Foundation.
Kadın adı neydi?
Muna.
Ha. Hepinize iyi günler diliyorum.
Good afternoon everyone.
Napenda sana. Napenda sana Tanzania and Tanzanian people. 2012 yılından beri biz Tanzanya'da yaşıyoruz bildiğiniz gibi.
Kuanzia mwaka 2012 sisi tunaishi Tanzania kama mnavyofahamu.
Bundan sonra iyilik, spor, sağlık her konuda inşallah kardeşliğimiz devam edecek.
Na swala zima la msaada tumeanza muda mrefu na bado tunaendelea kulingana na mahitaji ya kibinadamu na uwezo tuliokuwa nao.
Benim eşim 3 ay önce emekli oldu.
Mume wangu miezi mitatu iliyopita amekuwa ni mstaafu,
Fakat biz bu ülkeden ayrılmadık. Burada yaşamaya karar verdik.
lakini kutokana na mapenzi ya nchi hii hatukuweza kuondoka, tumeamua kubaki hapa hapa.
Biz çok yaşlanana kadar burada kalmak istiyoruz.
Na sisi tunataka tuzeeke hapa nchini.
Bir tane oğlum var.
Nina mtoto mmoja wa kiume
2 tane de Tanzanya'dan evlat edindim.
na pia nina watoto wawili ambao nimewachukua Tanzania na wakuza, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Bir kız, bir oğlan. 3 çocuğum var.
Kwa jumla nina watoto watatu.
Tanzanya'yı çok seviyorum. Tanzanya halkını çok seviyorum. Ben ve ailem.
Naipenda Tanzania, napenda serikali ya Tanzania, mimi na familia yangu.
Ve Allah sağlık verdiği sürece
Na Mwenyezi Mungu atakapotujalia afya,
Mama Turkey olarak
nikiwa kama Mama Turkey,
Tanzanya halkı bana Mama Turkey diye hitap ediyor sokaklarda.
kwa sababu Mama Turkey ni jina maarufu na mitaani wananitambua kama Mama Turkey.
Yardımlarım devam edecek inşallah.
Inshallah nitazidi kusaidia pale ninapoweza.
Napenda sana Tanzanya.
Naipenda sana Tanzania.
Okay.
Asnat.
Hanımefendi kısa bir süre önce görüştük.
Kuhusu Asnat, kipindi cha muda mchache nimewasiliana na Muna
Hasta kızımızdan bahsetti.
na walituelekeza kuhusiana na mtoto mgonjwa,
Kızımız geldi. Muhimbili Hastanesi'nde tedavisi başladı.
Na kama binadamu tuliamua kumsaidia mtoto na tulimpeleka Muhimbili kwa matibabu,
Buradan verilecek raporu bekliyoruz.
na tunasubiria ripoti itakayotoka kwa madaktari.
Gerekirse Türkiye'ye de götüreceğiz.
Kama kutakuwa kuna uwezekano ama kutahitajika matibabu ya ziada, tutampeleka Uturuki.
İnşallah kızımız iyileşir.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, atapona
Güzel bir hayata devam eder.
na atarudi katika hali yake ya awali inshallah.
Teşekkür ediyorum hanımefendiye de.
Namshukuru sana Muna kwa msaada wake pia kwa mtoto.
Ben teşekkür ederim.
Asanteni sana.